Kwani afande, hatuwezi tukayamaliza tu afande sisi wawili. Nipo tayari kukupa pesa zangu zote nilizonazo. Na hata kama ukihitaji mwili wangu nipo tayari afande, na kukabidhi kila kitu nilicho nacho. Lakini afande, ili tuweze kuyamaliza tu wawili. Afande, nakuomba sana afande. Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Afande, kumbuka mimi nina mume. Nina mume afande. Tumefunga ndoa juzi juzi tu afande, hata mwaka hatujamaliza. Afande, itakuwaje sasa? Halafu ndugu zangu watanielewaje afande? Afande, naomba twende benki, nina pesa nyingi tu. Nikakupe pesa zangu zote, halafu tena na nyumbani. Na nyumbani kweli nimekumbuka zipo pesa afande. Tena zipo pesa nyingi kweli afande. Nikakupe pesa zangu zote na hata mwili wangu afande, ukitaka chukua tu afande. Nifanye chochote unachotaka afande, lakini uniache tu nitoroke. Nitoroke hata Kenya tu afande. Eti afande, nataka niende hata Kenya nikafie huko. Mimi nitajua tu nitaishi vipi. Wakikuuliza waambie tu alitoroka. Afande, nakuomba basi niache hata nitoroke eti afande. Nikimbilie tu Kenya. Itakuwa afadhali, sitarudi tena mimi Tanzania. Afande, nakuomba sana afande. Maisha yangu afande, nikanyie ndoo kweli afande.
Mzee Labani, awali ya yote nataka nikupongeze sana, lakini pia hata Mheshimiwa RPC anakupongeza sana sana, lakini pia tukio hili waandishi wa habari wameshalimulika tayari, yaani mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi wanapongeza sana jeshi la polisi. Lakini pia tumejipanga kwenye interview yetu tutakaofanya na vyombo vya habari, lazima tuweke wazi kwamba wewe ndio uliyetoa fomula hii, na ni jambo la kusikitisha sana kwamba wewe umeonekana una ubora mkubwa sana wa kufikiri kuliko sisi, lakini tunafurahia kwa sababu jambo hili ni kwa maslahi ya nchi yetu. Niweze kusema kwamba hongera sana mzee Labani, na sijajua kwamba ulijifunza wapi vitu hivi vyote. Mzee Labani, hongera tena kwa mara nyingine.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa. Lakini pia jambo hili lilikuwa ni lazima nilifanye hili kwa sababu mtu huyu aliyekuwa amefanyiwa uhalifu huu ni mtu ambaye anafanya kazi ofisini kwangu. Kwa hiyo nisingeweza kukubali kuona jambo hili linapotea hivi hivi. Wazazi wake, ndugu na jamaa wasingenielewa kwamba mtu nafanya naye kazi nisionyeshe ushirikiano wa kuweza kumsaidia pale anapopata matatizo. Ingekuwa ni jambo la aibu. Ni jambo la aibu sana. Lakini pia mimi ni mwanajeshi mstaafu. Japokuwa sikuwa moja kwa moja kwenye vikosi maalum, lakini sisi ni wanajeshi ambao tulichukuliwa na Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, kwa ajili ya kwenda kupigana vita ya Uganda na Tanzania. Kipindi hicho ikatulazimu sasa tujifunze mbinu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo mambo haya pia nina uzoefu nayo, jinsi ya kumkamata adui na kumkamata mtekaji.
Sawa sawa, ndio maana ningeshangaa mtu tu wa kawaida angewezaje kujifunza mbinu kali kama hii. Unajua umetumia pigo takatifu, yaani ni pigo takatifu la kunasa ndege wawili kwenye tundu moja. Lakini mzee, niseme tu kwamba kwa sasa nahitaji niende kwa RPC kwa ajili ya kupeleka ripoti, lakini pia kwenda kupokea msafara wa huyu mhalifu anayeletwa ambaye ndo bosi wa hawa watekaji. Ila utaniwia radhi, kutakuwa kuna taarifa kidogo za kusikitisha upande wako, japo kwa sasa siwezi kukwambia, lakini natumaini utazipokea vizuri kwa sababu wewe ni mtu mzima. Hilo kwa hiyo naamini utalipokea vizuri.
Ni jambo gani hilo tena mheshimiwa? Jambo gani hilo? Kwani usiniambie tu? Niambie tu nilielewe mapema.
Hapana, jambo hili sio baya sana, wala sio baya, isipokuwa nitakwambia tu. Kwa hiyo uwe huru, kuwa huru kabisa, wala usihofu, usihofu kabisa. Mzee, tuko pamoja, siwezi kukuangusha. Umefanya mapinduzi makubwa sana kutuletea sifa njema hapa kwenye kituo chetu cha polisi. Hatukuwa na sifa hizo, ila kwa sasa tunamulikwa kila upande, tunafuatiliwa na kusifiwa na kila mmoja wetu. Kwa hiyo kwa hili mimi nadhani usijali.
Katunzi, njoo basi. Nimekuita hapa ili uniimbie.
Nimependa sana mashairi yako Katunzi, yaani unajua kuimba sana. Katunzi, mimi nina pesa, nina kila kitu. Ukihitaji nitakununulia hata gari, nitakujengea nyumba nzuri Katunzi, lakini nachotaka uwe na mimi tu. Sitaki uwe na mtu mwingine tofauti na mimi. Nataka ukitaka kutoka utoke na mimi, ukitaka kusafiri usafiri na mimi. Katunzi wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo Katunzi, basi sogea, sogea basi.
Sawa unayoyasema, unasema mambo mengi sana kwamba una pesa, una kila kitu, lakini mimi nitakuaminije sasa? Kumbuka mziki ndo maisha yangu kwa sasa, mziki ndo kila kitu kwangu, hakuna kingine nachokitegemea isipokuwa mziki. Na wewe ukisema kwamba niwe chini yako, niwe na kuimbia tu wewe, nisimbe chochote kile, nisifanye chochote kile, itakuwaje sasa? Halafu kumbuka mimi napendwa sana na mashabiki zangu. Naogopa kuwa na wewe kwa sababu utakuwa na wivu, utaniongoza vibaya, hautotaka niongee na mtu, hautotaka niende popote pale. Kwa hiyo hicho ndo nachokiogopa kwako. Sio kwamba mimi sipendi kuwa na wewe, hapana. Isipokuwa nahofia taaluma yangu ya mziki inaweza ikapotea kabisa. Hicho ndicho nachokiogopa kwako. Kwa hiyo mi nadhani uniache tu au tuendelee kuwa marafiki tu. Unaonaje tukiwa marafiki? Itapendeza pia.
Kwa hiyo mimi umeniona sina hadhi ya kuwa mwanamke kama wanawake wengine? Niambie basi kama hujavutiwa na mimi. Nimekuambia kama pesa, kiasi chochote kile unachokihitaji nitakupatia. Nyumba nitakujengea nyumba nzuri unayotaka, gari zuri lolote lile, hata magari ukihitaji nitakununulia, hata liwe zaidi ya moja. Sasa shida yako ni nini? Aya, hata kama huo mziki unaofanya, si unafanya ili upate pesa Katunzi? Naomba basi uniamini, niamini Katunzi.
Basi nikuombe jambo, nipe muda basi nifikirie. Nipe muda nifikirie, madam nina namba yako ya simu, nitakupigia simu. Ila kwa sasa siwezi kukujibu haraka haraka. Nipe muda tu, nipe muda kidogo tu, nitakupa taarifa, nitakupa mrejesho juu ya hili, nitakupa jibu lako. Ila walau nami nikatafakari kwanza kabla ya kuchukua maamuzi magumu kama haya. Hivyo unajua maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano hayahitaji mtu aende kichwa kichwa tu. Yanahitaji mtu aende akiwa na utimamu wake wa akili na kila kitu, ili hata kama likitokea la kutokea asimlaumu yoyote yule, afanye kutoka moyoni mwake, sio kulazimishwa na mtu au sio kwenda kwa sababu ya jambo fulani. Mi nadhani una haja ya kunipa muda nifikirie, nitakupa jibu sahihi, wala usijali. Yaani tukio hili ni tukio babu kubwa. Hivi unajua kwamba yule mzee Laban yule ametupa ushirikiano mzuri sana sana sana, lakini cha ajabu sasa, huyo huyo aliyetupa ushirikiano tulienda kumkamata ni mke wake, tena mke mdogo, hana hata mwaka naye. Yaani huwezi amini. Yaani mzee Lati kama angejua, nadhani asingetupa ushirikiano kabisa. Ndio hivyo sasa, maisha ya ndoa haya bana, yana maajabu yake tu. Unaweza ukajikuta uko na mtu unajua ni mwema, kumbe ni muuaji, kumbe ni jambazi au mchawi. Sasa yeye mzee angejuaje sasa kama ni yeye? Yeye mzee kaenda kufanya, katumia haki yake kwamba anayemuokoa ni mfanyakazi wake. Mke wake kajificha, hajui kinachoendelea mpaka sasa, hajui, si akijua itakuwaje. Kwa hiyo mbaya pale ni mke wake tu, sio kitu kingine. Lakini mzee katumia mbinu nzuri sana, yaani mbinu ya kutangaza donge nono kwa mtu atakayemwona mwanamke huyu aliyekamatwa au aliyetekwa nyara, watu lazima wangejitokeza tu. Lakini bahati nzuri alianza kujitokeza ni mhalifu mwenyewe aliyemteka nyara huyo binti. Da, huyu mzee namuonea pole sana, kuonekana kwamba mhusika mkuu wa tukio hili ni mke wake, tena mke mpya kabisa, mke mpya. Da, hatari, atamkumbuka mke wa zamani huyu. Mimi nilichokuja kugundua hapa, mke wa mwanangu, mke wa kijana wangu atakuwa ni mbaya sana, atakuwa ameshamloga kijana wangu. Imefikia hatua kijana wangu kwa sasa ananichukia, yaani ndugu zangu wote wananichukia. Sasa mimi nilikuwa nawaza jambo moja, nilikuwa nataka niende kwa mama wa huyu Sofia, yaani mama wa mke wa kijana wangu, Nikamwamshie huko huko timbuli timbuli. Maanake kama ni dawa, dawa zitakuwa zinatokea huko huko kwa mama wake. Unajua binti anapokuwa ni mchawi au mshirikina, ujue mama yake ndo anahusika kwa hilo jambo. Sasa ni kwamba kwa sababu kila mtu ananipiga vita mimi, mke wangu, mama yangu na ndugu zangu hawaniungi mkono kabisa, hadi viongozi wa dini. Ili jambo nilivalie njuga mimi, nilitatue kimya kimya, niende kule kwa mama yake. Lakini shehe wangu, nikukumbushe jambo moja, wewe ni Muislamu. Kwa hiyo Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuepusha sana kitu kinachoitwa dhana, yaani kumdhania mtu kitu ambacho huna uhakika nacho, hata kama utakuwa unahisi ni mchawi. Unamwona na dalili zote za uchawi, lakini kama haujaushuhudia na hauna uwezo wa kushuhudia uchawi, si vyema ukamtuhumu mtu huyo, kwa sababu dhana ile unalomdhania ni mbaya kuliko maelezo, ni mbaya sana sana. Kwa hiyo kabla hujaenda kumtuhumu huyo mama kwamba ni mchawi, inabidi na ufikirie pia kwamba je, una uhakika ni mchawi? Mbali tu na jamii kukuchukulia vibaya, lakini pia nafsi yako inabidi ukusute kama Muislamu. Wewe ni Muislamu, inabidi ufikirie ile jambo unalolifanya kwenye sheria ya dini linaswehi au haliswehi. Kwa hiyo wewe angalia sana, angalia sana hatua zako. Kweli wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili sikuungi mkono.
Lakini hapa inabidi nitengeneze mazingira ya kuwa karibu sana sana na Kazora. Nikiwa karibu na Kazora, unajua nitakuwa nimepata mazingira ya kupata pesa. Yani nilivyoona pesa za Kazora ziko nje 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 nje, na kwa sasa namuona Kazora kama ameanza kuwa na imani na mimi, maana alinishughulikia, alinipeleka hospitali, alinijali sana. Kwa hiyo nijiweke karibu na Kazora, nitapata pesa, nitapata pesa kukarabati gari langu, ikibidi nanunua gari jingine, nifufue pia uwezo wangu wa kufanya biashara na pesa zangu niweze kuzirudisha. Alafu nije nimtafute na huyu mchawi Karaba huyu, nitangaze kumharibia, lazima atanipa pesa. Ila kwa sasa nianze kusogea karibu na Kazora. Kazora huyu kijana ana pesa huyu dogo. Huyu dogo ana pesa huyu. Sawa sawa.
Hapana, nimgonge tu nimwambie madudu yake. Mimi acha nigonge, acha nigonge nimwambie madudu yake aliyoyafanya. Haiwezekani nikakaa kimya juu ya hili, haiwezekani kabisa.
Au ni kikaragosi tena kimekuja? Si ndo chenyewe. Ingia, mlango kwazi. Sukuma tu mlango kwazi, nimesema. Ingia. Kumbe Nshomile. Karibu, karibu mdogo wangu. Karibu Nshomile, tupo. Karibu, karibu tukae kwenye kiti.
Asante kaka, mimi hata sio mkaaji sana kivile, nimekuja kwa jambo moja tu, kuna vitu haviko sawa kaka. Yaani watu tunalia kufanya kazi, watu tunalilia kazi, watu tunalalamika ajira hazipo. Wewe ajira unaipata unaanza kuichezea, hauangalii hata maisha tulionayo, huangalii hata madeni ulionayo. Angalia kwa sasa, kila mmoja alikuwa amekukimbia kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Ndugu zako wako wapi? Ana yuko wapi? Kaka, umesahau yote hayo. Umepata kazi, umeanza kutanguliza tamaa mbele, tena tamaa za kuchukua pesa yote hiyo. Kweli? Kwa nini usingesema tu? Kwa nini usingesema? Angalia sasa, kila kitu kiko wazi, kila kitu kishajulikana, yote uliyofanya yako wazi. Kakaangu, kweli mbona unanifanyia hivi? Mbona unanifelisha? Je, hili ndo lengo letu la kwenda kutafuta kazi kwa Kazora kweli kaka? Bora hata ungeniomba ushauri kwamba jambo hili limekukalia vibaya, una madeni, ningekushauri vizuri.
Unasema unasema jambo gani? Jambo gani hilo? Nshomile, jambo gani hilo? Jambo gani liko wazi?
Ama kweli nimekubali, binadamu hatufadhiliki. Mfadhili hata mbuzi, utakunywa hata mchuzi. Kwani binadamu tuna maudhi sana. Hakika tuna maudhi binadamu. Tuna maudhi wanadamu sana.
Pole sana mme wangu, inaonekana umechoka na majukumu ya kazi. Pole sana kipenzi. Nimekuandalia maji ya kuoga, ukaoge ili uweze kupata nguvu, ule na chakula mme wangu, uweze kupumzika.
Asante, asante kwa kunijali. Asante sana mke wangu kipenzi. Lakini uchovu huu hata sio wa majukumu wala kazi. Ni uchovu wa mambo fulani fulani tu ambayo nilishauriwa sikuzingatia ushauri wake. Nimekuwa nikisoma hadithi za wahenga. Hakika asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naanza kuliona guu langu lishaanza kuvunjika. Nimejua sababu kwa nini mke wangu ulikuwa kila mara unaniambia kuhusu Juma. Sasa naanza kuyaona madhaifu ya Juma na ubaya wa Juma. Awali ya yote, naomba nisamehe sana kwa kukubeza. Nisamehe mno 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 na tena mno mke wangu. Nimejifunza sasa, nimejifunza namna ya kukuheshimu kipenzi.
Juma, kulikoni tena mme wangu? Juma kakufanya nini tena jamani? Mme wangu, kuna nini?
Nitakusimulia. Acha nikaoge kwanza. Acha nikaoge mwili walau upate nguvu hata ya kuzungumza mke wangu.
Ulisema ati usiku mzima ulikuwa kwa mama, na ulisema ulikuwa home kwa mama, na mama alikuwa anaumwa sana, hakuwa anajiweza kwa lolote. Je, waweza nithibitisha hiyo kwamba mama kweli alikuwa anaumwa? Naomba unijibu.
Ni kweli kabisa, siwezi kukuongopea. Sasa mimi nikuongopee ili weje sasa? Mme wangu, eti nifanye hivyo ili weje sasa mme wangu? Mimi siwezi kudanganya mme wangu, naomba uniamini.
Aha, basi wacha nimwite mama, wacha nimwite mama. Nimekuja na yeye, nimekuja na yeye. Na mama wa watu amejaa busara sana, kaniambia mambo mengi sana, kaniambia ni bora haja yaseme hapa leo, atayasema yote hapa. Mama yuko hapa. Mama,
Abe baba.